Kubwa zaidi namuona Wolper Stylish, huwaga hajawahi kuharibu kwenye masuala mazima kama ya nahisi, huwaga anatamani pia apate invitation ili akomeshe. Kuna kitu kimeniboa afu kimenifanya nikose confidence. Sijamuona Richi. Mambo?
Oh, poa, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Yaani mimi naona nikikwambia umependeza, yani nishachoka. Hujawahi kukaa usiharibu.
Jamani, nashukuru, asante sana.
Richi uko wapi?
Baba P, unajua jana nimelaumiwa tunachelewa kwenye event. Na wakaniambia shauri yako kwenye shule yako tutakuja saa 9. Sasa leo mwenzangu kanichelewesha, nikamwambia mimi nitakuacha. Kwa hiyo kanitumia dereva ikabidi anilete, ila yeye yuko nyuma. Akasema ashafika Relax.
Na pia umemwacha nani sasa hivi? Umemwachia nani?
Na mama mkwe wangu.
Okay. Wolper, ulikuwepo kwenye surprise na umehudhuria leo kwenye siku maalumu kabisa ya auntie. Kuna neno ambalo unatamani kumwambia auntie, mengi umeshamwambia.
Actually aendeleze upendo. Unajua watu, upendo ni watu. Umeelewa? Kwa hiyo upendo wake ndio umetufanya tuje huku. Upendo wake ndio umetufanya tufanye surprise jana. Kwa hiyo unajua auntie ana matatizo yake madogo madogo tu yenye kurekebishika, umeelewa, ya kibinadamu, lakini ni mtu sana. Hicho ndio kitu ambacho kinafanya pia sisi tumshike mkono, tuwe naye pamoja. Hicho ndio kitu ambacho nakijua kwa auntie. Ni ana moyo wa huruma, ni mtu wa kujitoa kwa vitu, yani vitu muhimu, vitu kama hivyo. So that's why tumekuja mpaka huku, ni kwa ajili ya yeye. Yani unapotengeneza wewe ndio watu wanapojenga, kama unavyojitengeneza wewe na watu wanajitengeneza kwako. That's it.
Wolper, kuna watu wanatuangalia na mashabiki zako pia wanatamani siku pia waende kwa Wolper kwenye event kubwa kama hii, na nyingi comment wanatamani watu wahudhurie kwenye shughuli ya P. Process zipoje ama mipango imekaaje huko?
Mipango, kwa sababu sisi kidogo wazazi wetu sio nani sana mambo haya. Kwa hiyo kidogo tunawasikiliza, ni kama mimi special, afu tumekutana wazazi wa pande zote mbili. So especially my mom ni mtu wa kanisa sana. Hata hii mambo ya kupost post ulifanya kuforce na kumuelewesha, kumjenga ili akaelewa kwamba why tuna post. That's why hujawahi kuona mimi nimepost wazazi wangu. Ni kwa sababu hiyo, yani hawapendi yale mambo. Ndio hivyo tu mtoto wao kashakuwa. Lakini hawapendi yale mambo, sijui party, sijui nini. Lakini niliwaomba na kawaambia naomba, kwa sababu ni mtoto wangu wa kwanza, naomba ikifikisha mwaka mmoja, hata kama ni kwenye ubatizo wake au ni 1 year ya birthday, naomba nifanye chochote kwa ajili ya furaha, kucelebrate na marafiki zangu na ndugu jamaa na marafiki. Lakini wakanikubalia. So mwakani ambapo atakuwa ameshafikisha mwaka mmoja tutafanya kwa ajili ya P, and that's lazima yani. Na nashukuru Mungu wazazi wamekubali. Pia wasingekubali nisingefanya pia, kwa sababu wazazi ndo nani yangu ya duniani, unajua? Yani ndo Mungu wetu, yani waungu wetu, yani wazazi wetu wote, wazazi upande wa kwa baba mtoto wangu na upande wa kwetu. Yani ni watu ambao mimi ni mtu ambaye bado nasikiliza wazazi wangu. Kwa hiyo angekataa pia nisingefanya.
Sawa. Tumalizie la mwisho. Nani kasimamia muonekano wote? Ni Wolper Stylish ama leo ukaamua labda utoke nje kidogo?
Sijatoka nje siku nyingi, lakini pia napenda kupata testi tofauti tofauti. Ila nikiwa na kitu cha haraka kwa sababu sijajipanga nafanyaga tu mwenyewe, nasema nifanye hivi, nifanye hivi, it's a evil. Kwa hiyo ni House of Stylish.
By the way, umependeza, naomba uende ndani ukaenjoy na kuangalia kile ambacho kimekiandalia. Zunguka kidogo wakuone ambavyo Wolper amependeza. Sawa? Ehe. Na nyuma nywele waone. Sawa.